Siku ya Alhamisi tuko tu nyumbani, nikasema ngoja niwasalimu kidogo, lakini pia tunaweza tukatafakari leo ikiwa ni Alhamis kuu. Na ningependa tutafakari juu ya Pasaka. Maana ya Pasaka ni nini? Tunaweza kurudi kwenye kumbukumbu wakati wana wa Israeli, Pasaka au Passover, Pita juu Passover. Kwa hiyo tunakumbuka wakati wana Israeli walivyokuwa Misri, wanataka kuondoka na Farao amekuwa na shingo ngumu, amekataa kuwaruhusu waondoke. Na siku moja wakapewa maagizo na Mungu kitu cha kufanya. Hebu tusome nafikiri kitabu cha Kutoka, niangalie hapa mara moja. Kutoka sura ya 12, tusome kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema hivi, tunasoma tu kuanzia mstari wa 5 alafu tutapata kidogo informo tuweze kupata ni nini kiliongelewa na kwa nini Pasaka. Mstari wa 5 wa sura ya 12 ya Kutoka inasema, mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili ya kizingiti, na kizingiti cha juu cha mlango katika zile nyumba watakazokuwa wamemla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chochote hata asubuhi, bali katika kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungeendelea kusoma, lakini katika hii 12 mkisoma mtapata picha. Ningependa tunapojifunza Pasaka tuone katika historia hii ni kwamba hii walivyoamriwa kufanya namna hiyo kwamba mtachinja, wakapewa maagizo vizuri, lakini wakaambiwa hii damu yake mtaipaka, damu ya huyu kondoo mtaipaka kwenye miimo ya mlango pamoja na kizingiti cha juu kama ulinzi, kwa sababu usiku ule yule malaika anayeua wazaliwa wa kwanza wa Misri alikuwa anapita na angeua kwa kila nyumba ambayo haina ile damu. Na sisi tunaposherehekea Pasaka, hasa kipindi kama hiki, tunatakiwa kujifunza kwamba tunayo damu ya mwanakondoo ambayo ni damu ya Yesu, ambayo tunatakiwa kuipaka katika miimo ya milango yetu na vizingiti vya juu vya milango yetu. Na picha hapa ni nzuri sana. Waliambiwa wapakae damu alafu waingie ndani, wakaagizwa jinsi ya kutengeneza ile nyama. Wakaambiwa nyinyi mtakuwa mnakula nyama choma. Mnakula nyama choma. Anaambiwa hivi, msichemshe, msitokose wala msifanye chochote. Anaambiwa hii muioke kwenye moto, muichome. Alafu mtakula. Wakati malaika anaua zile sehemu nyingine, malaika anapita kwenye nyumba za Wamisri kuua, nyie mtakuwa mnasherekea. Yaani walikuwa wameandaliwa party, yaani mmepakaa damu kwenye milango, kwa hiyo yule malaika hawezi, anayeua hawezi kuingia ndani, lakini nyie mkiwa ndani mnaambiwa fanyeni party, kula nyama choma mpaka asubuhi, msisaze kitu, kula choma, kula. Na wakaagizwa mpaka na aina ya mboga za majani za kutumia. Kwa hiyo walikula, walikunywa, yani ni party the whole night, usiku wote wanafanya party. Na ndivyo ilivyo hata kwetu sisi, tukiamua kuchukua kinga ya damu ya Yesu ambayo imemwagika msalabani, na ndio maana kuna Pasaka. Yesu ndiye Pasaka wetu. Tukichukua damu ya Yesu tukaifanya kinga yetu, tukasema najifunika kwa damu ya Yesu, ninazuia mlango wangu, mlango wa moyo wangu, mlango wa roho yangu, mlango wa mwili wangu, hakuna magonjwa, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema. Ninajipakaa katika miimo, pembeni miimo na juu, Najipakaa, hii itakuwa kinga yangu. Kwa hiyo yule anayebeba mauti akija, hata kama ni korona anayebeba mauti akija, atapita nje, hata ingia ndani. Kwa hiyo sisi tutabaki ndani tukiwa tunaserebuka, tunakula nyama choma. Basi nakutakia kula nyama choma kama jinsi neno linavyosema katika Alhamisi hii ya leo kwamba mkiwa ndani mmepakaa damu ya Yesu, msherekee. Waliambiwa kaeni ndani, chomeni nyama, kuleni mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki katika kipindi hiki cha leo. Mungu awatunze sana, nawatakia sana Pasaka njema. Mtafakari maana ya Pasaka, hasa mnapokuwa nyumbani kipindi hiki, mtafakari pamoja na familia zenu, na Mungu awatunze sana. Amina. Bye bye.